Mtazamaji wa Africa TV, kama wiki iliyopita tulivyokuletea kipindi ambacho kilikuonyesha sehemu mbalimbali za ofisi za ZBS, Taasisi ya Viwango Zanzibar, ili kuhakikisha kwamba inafanya kazi zake kwa ubora na kwa ustadi zaidi, kuhakikisha kwamba bidhaa kabla ya kutumika inakuwa katika kiwango kinachostahili kwa kumlinda mtumiaji ambaye bila shaka bidhaa hiyo itakuwa inamfikia kwa hatua moja au nyingine. Leo pia tuko katika eneo hili la Amani katika ofisi kuu za ZBS, Taasisi ya Viwango Zanzibar, kukujuza pia kile ambacho unastahili kujua kutokana na ofisi hii. Leo tutakuwa na mahojiano moja kwa moja kabisa na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS kufahamu muundo mzima wa taasisi hii, ufanyaji kazi wake, mafanikio na mambo mengine kadha wa kadha ambayo bila shaka ofisi hii imeweza kufanikiwa kutokana na ufanyaji wake wa kazi. Bila shaka unataka kuyajua mengi ambayo leo kwenye kipindi hichi utayajua na kuyafahamu pia. Mwongozaji na mtangazaji wako wa kipindi hichi ni mimi Sadam Seif ambaye anapatikana hapa hapa Africa TV. Leo Taasisi ya Viwango Zanzibar tutafahamu mengi kuhusiana na hayo. Karibu sana.
Kama nilivyokujuza mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako pendwa cha Itambue ZBS, ni kwamba tuzungumze leo na mkurugenzi mkuu wa ZBS ambaye atatuelezea kwa kina kabisa kuhusiana na taasisi hii ya kiserikali, jinsi inavyofanya kazi na mambo mengine kadha wa kadha. Usiondoke kwenye TV yako ya Africa TV ili uweze kufuatilia moja kwa moja mahojiano hayo na mkurugenzi wa ZBS. Na karibu sana mkurugenzi.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Rahima Albakari, ni mkurugenzi mkuu Taasisi ya Viwango Zanzibar. Napenda kutoa taarifa kuhusiana na Taasisi ya Viwango Zanzibar. Kama tunavyojua, taasisi hii ya Viwango Zanzibar imeanzishwa kwa mujibu wa sheria kifungu namba 4 cha sheria namba 1 ya viwango mwaka 2011, ambapo Taasisi ya Viwango Zanzibar imeanza rasmi kazi zake mnamo 2012 mpaka 2013 kwa kuanza kuajiri wafanyakazi na kuweza kufanya kazi zake zile za msingi, ambazo kazi kubwa za Taasisi ya Viwango Zanzibar ni kuandaa, kusimamia na kukuza matumizi ya viwango kwa bidhaa zinazozalishwa ndani pamoja na zile zinazotoka nje ya nchi, lakini pia kuinua ubora wa bidhaa na huduma ndani ya nchi ambayo ni hapa Zanzibar. Lakini jingine, jukumu kubwa la ZBS ni kuthibitisha ubora wa bidhaa, kufanya ukaguzi pamoja na uchunguzi wa sampuli maabara, ambapo unapofanya ukaguzi na unapofanya upimaji, baadaye baada ya kuona kwamba majibu yako sawa, ndio tunaweza kuthibitisha hiyo bidhaa kwa ubora wa bidhaa husika. Lakini pia napenda kutoa kuhusiana na muundo wa Taasisi ya Viwango Zanzibar, ambao muundo wa uongozi wa ZBS tunaanza na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda, lakini pia inafuata bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi pia ina jukumu kubwa kuendesha Taasisi ya Viwango, lakini baadaye kuna uongozi wa ZBS. Lakini katika uongozi wa ZBS inahusisha mkurugenzi mkuu pamoja na vitengo 6, ambavyo vitengo vyenyewe ni kitengo cha uhasibu, kitengo cha ukaguzi wa ndani, tehama, uhusiano, sheria pamoja na ununuzi na uandaji wa mali za umma. Kwa hivyo ni vitengo vikubwa vya Taasisi ya Viwango Zanzibar ambavyo hivi vinaripoti moja kwa moja kwa mkurugenzi mkuu. Na kazi ya vitengo hivi ni kumshauri mkurugenzi mkuu kwa jinsi ya hizi kazi zinavyokwenda, kama uhasibu, masuala ya kifedha na mambo mengine. Vitengo hivi kazi yake kubwa ni kumshauri mkurugenzi mkuu. Na pia kuna idara ambayo Taasisi ya Viwango Zanzibar ina idara tatu, ambayo idara ya kwanza ni idara ya huduma za taasisi, ambayo hii huduma za taasisi ikiwemo masuala ya uendeshaji, uajiri na masuala mengine yote. Lakini pia kuna idara ya maendeleo ya viwango na idara ya usimamizi ubora. Kwa hizi idara mbili ambayo ni idara ya viwango pamoja na idara ya usimamizi ubora ndio inayoibeba Taasisi ya Viwango Zanzibar, ambao kazi yake kubwa kama tulivyoeleza hapo mwanzo kwamba ni kuandaa vile viwango, kuvisimamia pamoja na kukuza matumizi ya viwango. Kwa hizi idara ya maendeleo ya viwango pamoja na idara ya usimamizi ubora ndio inayoibeba Taasisi ya Viwango Zanzibar, ambapo vile vitengo pamoja na idara ile moja ya huduma ya taasisi ni kusupport, yani kama ni support ya ZBS, lakini kazi hasa inafanywa na hizi idara mbili pamoja na ofisi kuu Pemba. Kwa kama nilivyoeleza hapo mwanzo, idara Ya maendeleo ya viwango pamoja na idara ya usimamizi ubora ndio idara zinazoiendesha taasisi au inayoibeba kazi zile kuu za taasisi. Kwa tukianzia katika idara ya maendeleo ya viwango, ina jukumu kubwa la uandaaji wa viwango, na hii uandaaji wa viwango kawaida si kama taasisi ndio inayoandaa viwango. Uandaaji wa viwango inakuwa inajumuisha taasisi mbalimbali zinazohusika, mfano kama bidhaa, tuseme bidhaa za chakula. Kwa zinahusishwa zile taasisi au wale watengenezaji wa ile bidhaa husika ili kutoa mawazo yao kwa mujibu wa mahitaji ya Zanzibar kwa ile bidhaa husika. Kwa hiyo uandaaji wa viwango, taasisi ya viwango inakuwa kama ni waratibu wa uandaaji wa vile viwango. Kwa viwango vya Zanzibar vinatengenezwa na wananchi wa Zanzibar wenyewe. Kwa katika steji hii ya uandaaji wa viwango ndio inakuwa inajumuisha taasisi tofauti pamoja na vile viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa husika, lakini pia inatoa nafasi kwa mwananchi yoyote yule kuweza kuichangia au kutoa maoni juu ya kile kiwango kinachotengenezwa. Kwa ZBS ni waratibu tu wa uandaaji wa viwango, lakini mpaka kufikia mwaka 2019 2020 Taasisi ya Viwango Zanzibar imeshaandaa viwango 361 na vimeshatangazwa katika gazeti rasmi la serikali kuwa viwango vya Zanzibar. Kwa viwango vyenyewe ni viwango vya bidhaa za kemikali, kwa mfano sabuni na rangi, mafuta, nishati, zote tunasema hizi ni bidhaa za kemikali ambayo inajumuisha zile kemikali. Lakini pia kuna bidhaa za uhandisi ujenzi, ambao bidhaa za uhandisi ujenzi tunaingia masuala ya tiles, tunaingia mabati na bidhaa nyingine ambazo zinahusiana na masuala ya ujenzi. Lakini pia kuna bidhaa nyingine, kuna viwango vingine vya umeme ambavyo hivi zaidi kwa bidhaa mfano kama switch, waya zinahusiana na umeme. Lakini pia tayari kuna viwango vya mazingira ambavyo tunasema kwamba mazingira viwango vyake mfano kama vile viwango vya pollution ya air na maji na mambo mengine. Lakini pia kuna viwango vya chakula, mfano viwango vya mfano wa chakula tuseme tomato sauce, chili sauce pamoja na bidhaa nyingine nyingi ambazo tunazijua za chakula, tayari kuna viwango vyake vishatengenezwa. Lakini pia kwa viwango vingine ambavyo ZBS vimeshaviandaa ni vya mechanical ambavyo vya magari pamoja na vyombo vinavyohusika na vya usafiri pamoja na huduma ya utalii, tayari kuna viwango vyake tayari vimeshakuwa vimeandaliwa, ambao huduma za utalii mfano ya zile huduma zinazotolewa na mahoteli. Kwa hiyo tunasema ni huduma vya utalii. Kwa hiyo zote zinahusiana na masuala ya service tayari vimeshakuwa vimeandaliwa. Lakini tukija katika idara ya usimamizi ubora, idara hii ina sehemu tatu kuu, ambayo sehemu zenyewe ni sehemu ya udhibiti ubora, sehemu ya ukaguzi pamoja na sehemu ya maabara. Kwa katika idara hii kazi yake kubwa ni kuthibitisha bidhaa pamoja na ku control ile bidhaa, ule ubora wake. Kwa katika sehemu hizi tatu, ambapo tukianza sehemu ya udhibiti ubora, jukumu lake kubwa ni kuthibitisha ubora wa bidhaa, huduma pamoja na mifumo kwa mujibu wa sheria na viwango husika. Kwa sehemu hii ina mifumo miwili mikuu ambayo inahusisha kuthibitisha ubora wa bidhaa. Kwa kuna mfumo wa kwanza, mfumo wa kuthibitisha ubora wa bidhaa kwa kutumia viwango vya Zanzibar, ambao viwango vya Zanzibar kama nilivyoeleza awali hivyo 361 kwa vinatumika kuweza kuthibitisha ubora wa bidhaa husika, ambapo katika mfumo huu tunatoa alama ya ubora. Kwa kuna baadhi ya products tayari imeshakuwa zina alama ya ubora ZBS, ambapo products kama 33 ambazo kuna nyingine tayari zinazalishwa hapa Zanzibar, lakini nyingine zinazalishwa nje lakini zinaingia Zanzibar. Kwa bidhaa hizo 33 tayari zimekuwa na alama ya ubora wa ZBS kwa kupitia hivi viwango vya Zanzibar ambavyo vimeandaliwa. Lakini pia kuna mfumo mwingine wa pili wa kuthibitisha ubora wa bidhaa ambapo inakuwa sio kwa viwango vya Zanzibar. Kwa tusione kwamba kuna viwango 361 tukasema kwamba hatuwezi kuthibitisha ubora wa bidhaa ambazo zilizobakia.
Kwa kama hatujakuwa strict kwamba kwa vile viwango tu vilivyokuwepo. Kwa hiyo tunaweza kuthibitisha ubora wa bidhaa kwa kutumia viwango vilivyokuwa si vya Zanzibar. Kwa hiyo tunaweza tukatumia vya taifa jingine, mfano tunaweza tukatumia vya Tanzania bara, lakini tunaweza tukatumia vya jumuiya, mfano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya ya za nchi nyingine au hata nchi nyingine, mfano hata kama ni India au nchi nyingine yoyote ambayo tunahisi inakidhi yale vile vigezo na matakwa ya Zanzibar. Kwa hiyo hapa kuna uwanja mpana kwa bidhaa zozote zile ambazo tusione kwamba tuna viwango fulani, kwa hiyo tunaweza tukathibitisha kwa kutumia kiwango chengine cha nchi yoyote au hata kampuni yenyewe, lakini tu ili mradi ZBS pamoja na zile kamati ambazo zinatengeneza viwango iridhie kile kiwango kwamba kinawezekana kweli hichi kinakidhi matakwa ya Zanzibar na tunaweza tukaithibitisha bidhaa yake. Lakini bidhaa inayothibitishwa kwa mfumo huu inakuwa haipewi alama ya ubora, bali inaandikwa kwamba ni approved by ZBS. Kwa hiyo kutakuwa kuna nembo chini inaandikwa kwamba hii imekuwa approved by ZBS, ambapo hii inakuwa haitumii kiwango kile specific cha Zanzibar. Kwa hiyo tusione kwamba wananchi kwamba ZBS ina viwango kidogo, hatuwezi kuthibitisha bidhaa yetu, bidhaa zenu. Kwa hiyo tunaweza, kwa hiyo watu wanatakiwa waje waweze kuomba hiyo alama ya ubora kwa kuweza kuthibitishiwa bidhaa zao. Kwa hiyo tukija sehemu nyingine ni sehemu ya ukaguzi na udhibiti ubora. Kwa kuna bidhaa tunaweza tukazithibitisha ubora wake, lakini pia kuna bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi. Kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi tuna mfumo huu wa kukagua bidhaa nje ya nchi, ambao mifumo ya kukagua bidhaa nje ya nchi kuna mifumo miwili nayo, ambapo mfumo wa kwanza ni mfumo wa PVOC, ambao mfumo huu tunakagua bidhaa yani kabla haijaingia Zanzibar. Kwa hiyo tunakuwa tumehusisha, kuna mawakala ambao wanafanya kazi kwa niaba ya ZBS, wanakagua, wanapima na kujiridhisha kwamba hii bidhaa imekidhi viwango vya Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha na kukidhi yale matakwa ya kiwango husika, ndipo anaporuhusiwa kuweza kuingiza bidhaa yake. Kwa lakini pia kuna mfumo mwingine ambao wa ukaguzi tunasema wa DI, ni destination inspection. Kwa bidhaa kama haijakaguliwa kule nchi ambayo inatoka, basi kuna uwezo wa ZBS tukakagua bidhaa bandarini kwa mfumo huu mwingine wa kukagua bandarini na kuchukua sample na baadaye kuja kupima maabara. Na mpaka sasa hivi tutakuja kuelezea zaidi sehemu ya maabara kwamba baadhi ya maabara zipo tayari, kwa tuna uwezo wa kupima hizo bidhaa. Lakini tukirudi katika ule mfumo wa mwanzo ambao nimeelezea, mfumo wa PVOC, kuna faida yake pia. Sababu kama tutakuwa waingizaji wa bidhaa ambazo hazijapatiwa ile alama ya ubora au hazijathibitishwa ule ubora wake na ZBS, kwamba kwa kupitia haya makampuni wanafanya kazi kwa niaba ya ZBS kuweza kuruhusu ile bidhaa kwamba inaweza ikaingia Zanzibar. Kwa hii kama mtu anakagua kule nje ya nchi kabla hajaingia nchini, lakini kuna mambo mengi bandarini kama tunavyojua kwamba kuna process nyingi, lakini kama utakuwa umeshakaguliwa kwa ZBS unakuwa huna pingamizi ya kusema utachukua muda mrefu kuweza kutoa mzigo wako bandarini. Kwa hiyo hii inarahisisha ule utoaji wa mizigo, lakini pia inasaidia kwamba Zanzibar kutoingia zile bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango, sababu hii unakuwa unakaguliwa nje kabla hujaingia, mzigo haujaruhusiwa kuingia ndani ya nchi. Kwa kuna faida yake kwa mfumo huu ya kukagua bidhaa kule ambapo inapotoka kabla haijaingia nchini. Kwa pia tukija katika sehemu ya maabara, mpaka sasa 2019 2020 tayari tuna maabara 4, ambayo maabara ya kwanza ni maabara ya kemikali. Kama nilivyozungumza, bidhaa za kemikali zinakuwa zinahusisha mambo gani? Kwamba inahusisha zile kama sabuni na mambo mengine, lakini pia mafuta haya ya nishati, kwa tunapimia kupitia hii maabara ya kemikali. Na kwa sasa hivi Zanzibar kwamba mafuta yote ya nishati ambayo petroli, diesel hayaruhusiwi kuingia Zanzibar kama hayajapimwa na ZBS. Kwa mafuta yale yanapokuja tunakwenda kukagua, tunachukua sample, baadaye tunapima, na ikiwa kama imekidhi vigezo vinavyotakiwa inaruhusiwa kuingia Zanzibar, na ikiwa haijakidhi matakwa basi ile meli ambayo inatakiwa kushusha mafuta Zanzibar inarudishwa ilikotoka.
Lakini pia tuna maabara ya umeme. Maabara ya umeme ZBS ipo tayari, tunapima hivi vifaa vingi vya umeme ikiwemo swichi, taa, vitu vya majumbani, mfano rice cooker, makuka, vitu vingi tunapima kwa kutumia hii maabara ya umeme. Lakini pia tuna maabara ya chakula. Maabara ya chakula kwa sasa hivi ZBS tuna maabara ya chakula ambayo inapima kwa sababu katika chakula kuna sehemu mbili ya upimaji. Tunapima kemikali yani quantity ya kile chakula kwa kemikali, lakini pia tunapima yani katika chakula kuna sehemu nyingine ya kupima ile microbiology. Kwa ZBS sasa hivi tuna maabara ya kemikali tu ya kupima hichi chakula, kwa tunaweza tukapima vile viwango vya kemikali ndani ya chakula. Lakini pia tuna maabara ya magari. Maabara hii ya magari tunapima magari. Kwa hiyo magari yote yanayoingia Zanzibar lazima yakidhi matakwa ya kiwango husika, na baada ya kuwa yamekidhi kiwango husika ndipo anapopewa, kuna cheti anapewa na kuweza kupeleka ZRB ili kuweza kupata lile gamba la gari. Kwa hiyo muingizaji wa gari hataruhusiwa au hatopata lile gamba la gari au cheti kile cha gari kama hajapita ZBS kupimiwa gari lake. Kwa sasa tayari tuna hizo maabara nne ambazo zinafanya kazi. Lakini pia kwa upande mwingine kuna mashirikiano baina ya TBS na ZBS. Mwezi June mwaka huu 2020 tumesaini MOU baina ya TBS na ZBS kwamba kwa lengo moja, kwa lengo la kwanza kuisaidia ZBS kuweza kufikia kama wao walivyofika au kufika zaidi kama kwa mujibu wa malengo yetu ambayo tumejiwekea, kusaidia katika masuala ya kupeana zile kwa lugha ya Kiingereza nasema ile technical assistance, yani kutupa ile nguvu, kutusaidia kuweza kupata utaalamu wa uandaaji wa viwango, utaalamu wa kuthibitisha ubora na mambo mengine. Lakini pia katika mashirikiano haya ambayo tumesign, kuna ushirikiano katika uandaaji wa viwango ambao tuna kwa sasa hivi tumeona kuna tatizo moja ambalo bidhaa inaweza ikawa imethibitishwa ZBS lakini Tanzania bara isiweze kutambulika. Lakini tukaona kwamba tatizo moja inawezekana kwamba hata hivi viwango vyetu vikawa viko tofauti. Na ndio maana tunaona kwamba kwa sasa hivi dunia tunataka kufanya ile harmonization ya hivi viwango. Na ndio maana kuna jumuiya zile za international ambayo ni ISO, kwamba kuna kiwango kimoja tu cha international, kwa hiyo nchi zote zile zinatakiwa zifate kwa kuweza kuondosha hiyo migogoro ya kibiashara. Kwa hiyo pia tumeona ZBS kuna haja ya kuwa na haya mashirikiano ya kuweza kuandaa kiwango chenye mfanano, ambapo hata hiyo bidhaa kama itakuwa imethibitishwa ZBS basi ikienda Tanzania bara au TBS kwamba wanaweza wakaitambua, kwa sababu hata vile vigezo vyote viko sawa. Kwa hii ni njia moja ya mashirikiano ambayo tumesha sign MOU, lakini pia kuna njia nyingine ya kushirikiana na TBS tumesign kwamba tuna kwa ule usafirishaji wa zile bidhaa, kwa sababu tumeona kuna changamoto kwamba bidhaa labda inatoka Zanzibar kwenda Tanzania bara kuna changamoto zake, lakini kupitia MOU hii tayari tumewekeana kama ni mikakati kwamba bidhaa inayotoka Zanzibar kwenda bara kama imepitia taratibu, kwa sababu hapa lazima wafanya biashara na wananchi tuweze kuelewa kwamba lazima tufate taratibu, sio kwamba unatoa bidhaa yako wewe usipite sehemu yoyote alafu kule useme kwamba unaweza ukapitishwa tu bila kukaguliwa na mambo mengine. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate taratibu, na taratibu zenyewe kwamba unaposafirisha bidhaa kama unatoa Zanzibar kwenda bara, unatakiwa ufike kwenye taasisi husika ambayo ni ZBS au TBS kuweza kuthibitishiwa ile bidhaa yako, aidha kama ni kukaguliwa na kupewa cheti fulani kwamba ile bidhaa iko salama. Kwa sababu hizi taasisi kama tunavyojua zipo kwa lengo la kuwalinda watumiaji au kuwalinda wananchi. Kwa hiyo tusione kwamba tuna mashirikiano tukawa tunatumia hii sababu ya kusema tu unapitisha tu kienyeji, bado utakuwa unafanya makosa. Lakini kama utakuwa unafuata taratibu, basi kunakuwa hakuna changamoto. Zaidi kwamba uende kwenye taasisi husika, ikaguliwe bidhaa yako, ipimwe, ipewe cheti, na ukifika sehemu nyingine ya nini kwamba ni Zanzibar au bara, kwamba kile cheti ulichopewa kinaweza kikatambulika. Kwa hiyo tufuate taratibu na kuweza kuondosha hizi changamoto na haya malalamiko.
Kwa ushirikiano tayari upo, na hivi sasa kama ninavyozungumza tayari kuna wataalamu kutoka TBS wako hapa ZBS kuendelea kutoa utaalamu, lakini pia kuiangalia mifumo yetu, sababu pia huwezi ukasema unaruhusu bidhaa kutoka sehemu nyingine hata ile mifumo haiko sawa, kwa sababu unapothibitisha bidhaa maana kuna mifumo ya kiinternational kwamba unatakiwa upitie katika zile hatua zinazotambulika. Kwa hili swala ambalo tulilofanya ZBS na TBS si kama ni swala geni. Kwa hiyo ndio maana pia tunaona kwamba kuna jumuiya hizi za Afrika Mashariki, lengo ni kufanya mashirikiano na kuondoa vile vikwazo vya kibiashara. Kwa hiyo wataalamu wa TBS wako hapa kuweza kutupa hizo assistance katika utaalamu, lakini pia kuiangalia mifumo yetu ili haya mashirikiano ambayo baina ya TBS na ZBS ambayo tumesign June kuweza kuondosha hizo changamoto na bidhaa ziweze kuwa rahisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuwa na matatizo yoyote. Lakini pia nimalizie kwamba tangu ZBS ianzishwe tayari kuna mafanikio ambayo tumeyapata kama ZBS, lakini nchi kwa ujumla. Kwanza tayari tumeshaandaa viwango 361 kama nilivyozungumza hapo awali kwamba hivi viwango vinasaidia katika kazi nyingi. Bila kuwa na viwango huwezi ukathibitisha wala huwezi ukakagua au kutoa ubora au kujihakikishia kwamba hii bidhaa iko salama kama hutakuwa na viwango. Kwa hiyo tangu tumeanzishwa tayari tuna hivyo viwango, kwa hiyo ni mafanikio kwa sasa kwetu. Lakini pia tumeshathibitisha bidhaa 33 kama nilivyozungumza hapo awali. Kwa hiyo kwetu hili ni mafanikio, sababu sisi kama taasisi ya viwango imeanzishwa zamani sana. Kwa muda huu ambao imeanzishwa tayari kuna juhudi tayari zinaonekana. Lakini pia tumeshakuwa mwanachama mwangalizi katika jumuiya ya viwango Afrika ambayo ni ARSO. Kwa tunashiriki katika vikao vya uandaji viwango na pia katika mikutano hii ya jumuiya hii ya Afrika katika masuala ya viwango. Kwa hiyo tumeshakuwa mwanachama ambayo mwanachama yenyewe ni mwangalizi, lakini tunapata access ya viwango husika ambao tayari tunashiriki katika hizi kamati za kitaalamu na tunaweza kushiriki katika uandaji wa viwango. Lakini pia tuko katika hatua ya kuwa mwanachama pia mwangalizi katika jumuiya ya kimataifa ambayo ya uandaaji wa viwango vya elektroniki. Sababu haya masuala ya elektroniki pia kuna jumuiya yake kama tunavyoona katika jumuiya nyingine, mfano kama ya ISO, lakini pia kuna jumuiya nyingine specific ambayo inaandaa viwango vya elektroniki ambayo inaitwa ni ISC. Kwa hiyo vile viwango vyote vinahusiana na vifaa vya elektroniki tuko katika hatua ya kuwa mwanachama, kwa sababu kuna ngazi tayari tumeshakidhi vigezo. Na haya maradhi kama tunavyojua, maradhi ya corona ilikuwa ndo yametukatisha kuweza kumalizia katika ile hatua ambayo iliyobaki, kwamba walikuwa wataalamu waje nao pia kuja kuangalia zile hatua ambapo tulipofikia. Kwa hiyo kutokana na maradhi hawakuweza kufika na kuweza kumalizia hiyo hatua ya kuweza kuwa mwanachama wa jumuiya hii ya kitaifa, ya kimataifa ambayo ya kutengeneza viwango vya elektroniki. Kwa hiyo kwa hapo nasema asanteni nisikilize.
Naam, ni mahojiano ya moja kwa moja na mkurugenzi mkuu wa ZBS ambaye bila shaka ametupa mengi na kuyafahamu yale ambayo tulikuwa hatuyajui katika masuala mbalimbali yanayohusiana na ZBS. Lakini pia kama tulivyosikia kwamba maradhi ya corona pia ilikuwa ni sababu ya kukwamisha baadhi ya vitu, lakini ZBS kwa hatua moja au nyingine imepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo. Sasa tukirudi kwake mkurugenzi, ili tuweze kujua mambo mengine kadhaa wa kadhaa ambayo bila shaka mtazamaji pia anatamani kuyajua. Mfano mimi ni mfanya biashara, imetokea nimeingia China labda au nchi yoyote ile ambayo kuna bidhaa ambazo zinapatikana, nikanunua bidhaa zangu ambazo kwamba bila kujua kwamba hazitokizi vigezo Zanzibar kwa upande wa ZBS. Huwa kuna hatua gani za kumsaidia huyu ambaye atarudi navyo vile vifaa kabla ya kuvitelekeza au kuvichoma moto na vitu vingine, au labda kuvizuia visitumike ndani ya nchi kwa kulinda mtaji wake na ili serikali iweze kupata mapato pia?
Asante sana na swali ni nzuri sana, sababu hapa zaidi ni kuwafahamisha wafanya biashara, sababu hili tatizo bado lipo na linatokezea. Kwa kwanza, kabla ya kuanza kujibu swali lako, nitoe tu maelezo mafupi kwamba mfanya biashara, hii taasisi ya viwango ipo na ipo kwa ajili yao. Tuko ofisini, lakini pia tupo kwa ajili ya kuwasaidia wafanya biashara. Mfanya biashara yoyote anatakiwa kabla hajaingiza bidhaa, Kwanza anatakiwa aje Taasisi ya Viwango Zanzibar, lakini pia kuna anwani zetu zipo kwenye website yetu ya www.zbs.go.tz. Kwa hiyo kule kuna taarifa zetu, mtu anaweza akapitia website hiyo kuweza kupata au kuuliza masuala yoyote, kuweza kupata ufafanuzi kuhusiana na Taasisi ya Viwango, lakini pia kupata taarifa juu ya biashara zake. Kwa hiyo mfanyabiashara anatakiwa apate aje ZBS kupewa ufafanuzi. Kwanza anatakiwa akijue ile bidhaa yake, yani apate kujua kile kiwango halisi ya ile bidhaa, viwango vipo. Lakini hata kama hakipo, maana kuna uwezekano kwamba nchi nyingine kile kiwango kipo. Kwa hiyo unatakiwa mfanyabiashara kabla hajaingiza bidhaa aijue bidhaa yake, au Zanzibar aijue kwamba kunahitajika bidhaa ya aina gani kwa mujibu wa kiwango husika. Kwa anapofuata taratibu hizo akuweza kujua kiwango kinachotakiwa, basi moja kwa moja yale malalamiko au huo masuala ya kusema kwamba anaingiza bidhaa zilizokuwa chini ya kiwango inakuwa hakipo. Kwa aje ZBS apewe hiyo taaluma, na hivyo viwango vipo, kwa apate hivyo viwango. Lakini anapoanza kuingiza bidhaa pia, baada ya kujua hicho kiwango husika, maana pia kuna njia mbili kama nilivyozungumza hapo awali kwamba kuna wakaguzi wetu wa nje. Kwa hiyo pia anwani zao zipo, anatakiwa awasiliane nao, ikaguliwe, ipimwe, na ikiona iko sawa, maanake anaweza akaingiza hizo bidhaa hapa Zanzibar. Lakini pia kama ameona huko haiwezekani, maana kuna wafanyabiashara wengine wanaingiza bidhaa mara kwa mara, kwa hiyo pia wanahitaji wanapewa alama ya ubora ya ZBS. Kwa hiyo pia inaondosha huo usumbufu wa kusema kwamba anaingiza bidhaa zilizokuwa haziko na viwango. Lakini kama imetokezea, na hatutaki itokezee, imetokezea mfanya biashara ameingiza bidhaa ambayo iko chini ya viwango, kuna ripoti lazima itolewe kwamba ile bidhaa yake iko chini ya kiwango. Kwa hiyo ripoti hii inaweza ikamsaidia yeye mfanyabiashara kwa kile kiwanda ambacho ameagiza au amezalisha kile bidhaa. Kwa hiyo kama anapoipeleka ile ripoti kwamba yule mwenye kiwanda anatakiwa aweze kumrefund zile gharama ambazo amezalisha ambazo ziko chini ya kiwango. Kwa ile ripoti atatakiwa anaweza akaipeleka ile sehemu husika. Kwa hiyo atakuwa anaweza akalipwa baadhi ya gharama ambazo za uzalishaji wa ile bidhaa, lakini tu kama amekuwa amefuata taratibu zinazotakiwa. Lakini kama tu ameenda kienyeji, maanake kuna gharama nyingine lazima azibebe yeye mwenyewe. Lakini kama akafuata taratibu, basi kile kiwanda ndicho kinacholazimika kuweza kumlipa gharama zote zilizojitokeza, aidha kama ni kurudisha au kama kuangamiza au kumrudishia zile gharama zake ambazo ametumia katika uingizaji wa ile bidhaa husika.
Naam, hapa tukizungumzia biashara tunazungumzia biashara ambazo zinatoka nje ya nchi, lakini pia kuna viwanda vya ndani pia vya maji na viwanda vingine. Lakini ipo tabia ya baadhi yetu sisi, kama ulivyosema, kuna moja ya maabara zenu ambazo mnapima masuala mazima ya mfano vyakula, tomato, chili sauce na vitu vingine. Sasa kuna watu sasa hivi wamekuwa na tabia kujitengenezea pilipili zenyewe, mfano mwendo kasi. Sasa je, mnakuwa mnazingatia ubora kwa kiasi gani ili kumlinda? Kwa sababu lengo la kulinda, la kuchunguza ubora ni kumlinda, mfano electronic isiweze kumripukia mtu kutokana na haipo chini. Sasa hii mnamlindaje mwananchi au raia ambaye anahitaji kutumia pilipili ambayo katengeza mwenyewe kinyume na zile ambazo tayari zimepata approved na ZBS? Sijui kama umeelewa vizuri. Katengeza tu nyumbani, kaanza kamchemsha mwenyewe mwendo kasi yake, kaanza kutumia. Inawezekana kwamba kapika vile kwa sababu ya kujua nitapata ule ninachokihitaji, lakini bado haipo kwenye kiwango cha kutumika na binadamu. Sasa katika kumlinda mlaji kwenye hilo, kwa mnatumia njia zote labda kuwafikia hawa ambao wanakuwa wanatengeneza vyakula vyao wenyewe mbalimbali katika viwanda visivyo rasmi.
Asante. Kwanza jukumu kubwa pia la ZBS ni kutoa taaluma. Kutoa taaluma kwa wazalishaji, lakini pia kwa wananchi kwa ujumla. Kwa sasa hivi ZBS tayari imeanza, kuna program maalum ambayo tunapitia majumbani wale wajasiriamali ambao walikuwa sio rasmi. Kuna ratiba maalum kwa afisa uhusiano kila wiki kuwatembelea hawa wajasiriamali wadogo ambao walikuwa sio rasmi na kuwapa taratibu zinazotakiwa. Na pia kuna program nyingine ya kuwafanya kwamba hawa wajasiriamali waliokuwa sio rasmi ili kuwa rasmi. Kwa hiyo ni njia nyingine ya pili. Kwa tayari kuna hiyo program na tayari sasa hivi tumeanza kuwapitia hawa wajasiriamali ambao walikuwa wanazalisha bidhaa ziko zilizokuwa sio rasmi, kuwapa taaluma kwa kila mjasiriamali na kutoa hiyo elimu. Lakini pia jingine niongezee tu hapo kwamba kama tunavyojua hii taasisi ya viwango kwamba kazi yake kubwa ni kudhibiti ule ubora wa bidhaa. Lakini kwa general kwamba inajulikana kwamba hii taasisi ya viwango au kimataifa kwamba hii ni taasisi ya tatu. Yaani tuseme kwamba kuna ngazi tatu, ambayo ngazi ya kwanza ni kwa yule mlaji mwenyewe. Yaani tunatakiwa tuwe tufahamu kwamba mtumiaji yoyote anatakiwa kwamba yeye ana dhima katika ubora wa ile bidhaa ambayo anaitumia. Kwa mtumiaji anatakiwa kwanza yeye mwenyewe ajihakikishe kwamba hichi ninachonunua au ninachokitengeneza au ninachokitumia kwamba kiko katika ubora unaotakiwa. Aidha kwa kuiangalia ile bidhaa yenyewe generally, kwamba huwezi ukanunua bidhaa ambayo labda katika kifungashio kilichokuwa sio kizuri, au kuangalia labda expiring date kwamba ushaona kwamba hii imekaribia ku expire. Kwa hiyo kwanza, hatua ya kwanza sisi watumiaji tunatakiwa tuwe tuna dhima ya kusema kwamba mimi nanunua bidhaa yenye ubora. Na ubora saa nyingine unaweza ukauona tu kwa macho kwamba hii bidhaa ina ubora fulani. Lakini ngazi ya pili ni ngazi ya wale wazalishaji, ambapo huku kwetu pia bado hizi taaluma hazijafikia. Kwa ngazi ya mzalishaji, na yeye anatakiwa ahakikishe kwamba mimi ninachokizalisha kwamba kina ubora unaotakiwa kwa kuweza kushindana katika soko. Na ushindani katika soko kwamba yule mtumiaji akiwa anachagua bidhaa kusema hii nanunua kwa sababu imekidhi viwango, kwa hiyo automatic na wale wazalishaji watakuwa wanazalisha kwa mujibu wa soko linavyotaka. Kwa hiyo tuwe tunabadilika maana yake. Kwa hiyo hatua ya tatu ni hizi taasisi ambayo ni taasisi ya viwango, taasisi nyingine zozote zinazohusiana na viwango, huwa inathibitisha sasa kwamba bidhaa fulani kwamba imekidhi huu ubora unaotakiwa. Kwa hiyo tukiangalia katika ngazi hizi kwamba mwananchi mwenyewe ana haja ya kusema mimi nazalisha, nanunua bidhaa ambayo ina kiwango kwa kujilinda mimi mwenyewe. Lakini na mzalishaji kwamba azalishe, asiwe tu anazalisha kienyeji au kusema tu anataka kulifikia soko, lakini yeye mwenyewe kwamba ana lengo au ana majukumu ya kusema anazalisha bidhaa kwa mujibu wa kiwango kinachotakiwa kwa kulikidhi lile soko, kwa sababu kama tunazalisha ovyo, maana yake tunakuwa tunajiathiri sisi wenyewe, tunaathiri uchumi na mambo mengine. Kwa hiyo mwisho ni taasisi kuthibitisha ile bidhaa ambayo imezalishwa ambayo kwa mujibu wa kiwango kinachotakiwa.
Naam, mkurugenzi, katika idadi ya viwango ambavyo mmeandaa mpaka sasa ni 361. Hii imezingatia vipi hali za kimaisha za watu? Mfano, kuna bidhaa ambazo ziko original kabisa zinatumika nchi ambazo tayari watu wake ni nchi ambazo tayari zimeendelea, labda watakuwa na uwezo wa kuweza kuhimili ile bei ambayo itawekwa sokoni. Je, katika hivi viwango vimezingatia vipi hali ya kimaisha? Kwa mfano, unakuta simu ile ile 100,000, lakini kutokana na hali za kimaisha za watu tuangalie ubora huu tumwekee hii kwa shilingi 50,000.
Sasa. Asante ndugu mtangazaji, na hilo swali lako sitolijibu direct. Kwanza nitatoa ufafanuzi tu jinsi ya uandaji wa viwango. Taasisi ya Viwango Zanzibar kama tunavyojua kwamba imeanzishwa kisheria 2011. Kwa hiyo kuna taasisi nyingine nyingi za viwango ambazo tayari zipo. Na process ya uandaji wa viwango inatakiwa kwa mujibu wa kimataifa, inatakiwa kwamba tuanze kuangalia vile viwango, mfano kama vya tuangalie international au kimataifa, tunaangalia taifa, alafu mwisho ndo tunakuja specific kama taasisi husika. Kwa kama tuna kiwango labda international ile vya kimataifa, mfano ISO kuna kiwango fulani, kwa tunatakiwa tukite au tuadopt Zanzibar kwa mujibu wa kile kiwango cha mataifa. Na kama hakuna, maana tuna katika level ya national, tunaangalia taifa gani na taifa gani au zile regional organization. Kwa tunaangalia pale pia, kama hakuna maana tunarudi taasisi ya viwango, kama tumepita ngazi zote kiwango kile husika hakipo. Kwa tunakuja kama taasisi tunaweza tukaandaa kiwango. Kwa pia katika uandaji wa kiwango, manake haielezi kwamba kuna range fulani, kwamba kuna high quality au low quality. Tunaposema kiwango manake kiko ni minimum requirement. Kwa mtu yoyote anaweza, manake kampuni inaweza ikawa na high quality akatengeneza na mwenye ile minimum akatengeneza. Lakini inaeleza kwamba hiyo minimum inaeleza zaidi kwamba mtu asifikie hapo. Yaani minimum lazima ieleze kwamba kwa kuleta ile athari.
Mfano kama hizo simu tunaweza tukasema kuna level tofauti, hata mchele kuna grade tofauti, lakini kwamba huu wa chini usiwe na athari. Kwa maana yake uandaji wa kiwango unazingatia katika range fulani. Kwa hata katika ununuzi maana yake mtu anaweza kanunua mwenye high lakini mwenye low isiwe na athari.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kiwango kuna minimum requirement
Naam. Kuna minimum na maximum Okay.
na maximum requirement.
Kwa hiyo katika masuala haya pia, kwa sababu tunazungumza watu ambao ni wafanya biashara. Kawaida wafanya biashara hawajawahi kusema wamepata. Siku zote wanajihisi wapo katika hasara. Sasa kuna watu hukimbia hii kawaida ya kupimiwa, hawataki. Je, kuna baada ya kutungwa sheria hii 2011 ya kuweza kuanzisha hii taasisi, je, kulikuwa na sheria gani ambazo zitambana yule ambaye atakimbia kupimiwa bidhaa yake kwa kuingiza kienyeji?
Pia kwenye hii sheria ya viwango Zanzibar kwamba kama mfanya biashara au itakutwa bidhaa yake ambayo iko chini ya kiwango, kuna penalty anatakiwa apigwe kwamba ameingiza Zanzibar, kwa sababu sheria ipo, ameingiza bidhaa Zanzibar ambayo iko chini ya kiwango. Kuachia mbali kuharibiwa ile bidhaa yake, kuangamizwa na mambo mengine, bali anatakiwa pia apigwe penalty. Mfano kama sasa hivi pia kuna kama mfano kama sasa hivi kuna uingizaji wa hizi gari, pia mtu anakimbia kuleta au kwamba yeye anafanya tu wenyeji wote kupata zile nini, lakini kwamba akigundulikana kuna penalty zipo ambazo kwa mujibu wa sheria anatakiwa apigwe ili asikiuke hii sheria ya viwango Zanzibar.
Na sheria inasema kutokujua sheria haikuzuii wewe kuvunja, haikufanyi wewe uweze kuvunja sheria. Je, mmeshawahi kutelekeza mali ya mtu ambayo ilikuwa chini ya kiwango kwa asilimia ngapi?
Na mpaka sasa tayari kuna bidhaa nyingi tumeshaziteketeza ikiwemo Pampers, zikiwemo bidhaa za chakula, mchele, sukari, juice. Ni bidhaa nyingi tayari tumeshaziteketeza ambazo ziko chini ya kiwango.
Na hapa kwenye Pampers nitaka kuuliza katika swali ambalo nimeandika, kwa nini Pampers mara nyingi zinakuwa zinalalamikiwa kuwa chini ya kiwango, na katika utekelezaji pia Pampers mara nyingi zinakuwepo?
Sasa kwanza katika swala hili la Pampers kuna njia mbili kubwa ambazo zinakuwa ziko chini ya kiwango. Kwa sababu Pampers, na zaidi kwa hawa ambao wanaingiza Pampers, yani wajue kwamba usiwe tu unaingiza ile bidhaa. Maana katika Pampers kubwa linaangaliwa ile lab, yani ile kwanza ni ile kile kifungashio, lakini na zile labeling yani, kwa sababu kama hujakidhi vile vitu matakwa ya kile kiwango husika, hujaweka zile requirement za kusema kwamba Pampers hii anavaa gani na mtu gani na mtu gani au katika age gani ya.
Basi tu zipo hazina.
Kwa hiyo ile ni kosa kubwa ambayo unasema kwamba tunaweza tukaangamiza bidhaa kwamba ilikuwa haijafanywa ile labeling yake haiko vizuri, kwa sababu pale ndo kuna athari nyingi zinajitokeza. Sasa kwanza huwezi ukasema unachukua Pampers iliyokuwa haina maelezo yoyote alafu ukasema unaipima. Utaipima kwa kigezo gani? Kama nilivyozungumza kwamba kwenye kiwango kuna neno. Mfano kama Pampers ya medium kuna requirement zake zifikie medium itakiwa iwe vipi, large iwe vipi. Lakini sasa wewe hujaweka kitu chochote. Kwa saa nyingine inawezekana kuna zile nyingine kakidhi, lakini ile hatua ya mwanzo tu ya muonekano wa Pampers haijakidhi yale matakwa yanayohusika.
Na kwa kumalizia kipindi chetu tukiwa katika ukingo kabisa wa kukihatamisha kwa ajili ya kujiandaa na kipindi kinachokuja, mkurugenzi, tunaomba tusaidie tugei utofauti lakini na mfanano pia kati ya chini ya kiwango na feki, ambayo chini ya kiwango cha bidhaa na feki, biashara bidhaa feki au bandia tuseme kwa Kiswahili.
Asante sana. Kwanza tunapozungumzia bidhaa ambayo iko chini ya kiwango, manake haijafikia kile kiwango kinachotakiwa. Mfano kama bidhaa tuseme kama hivyo nilivyozungumza Pampers, inatakiwa iwekwe na zile labelings zozote au requirement zake za ndani. Tuseme kwamba tunapima ule uzito, tunapima ile absorption capacity ya kile kitu, kwamba ikiwa haijafikia kile kiwango kinachotakiwa, mfano ZBS namba fulani ya kile kiwango kwamba inapimwa halafu hazijafikiwa zile requirement zake, maana hapo ni iko chini ya kiwango. Lakini tunapozungumzia bidhaa ikiwa fake, inawezekana bidhaa hiyo iko yani imefikiwa kiwango kinachotakiwa, yeah, lakini fake kwamba either kuna watu hao wanasajili hizi biashara, kuna tuseme kuna brand ya tuseme mfano tujalie Drop, ile ni brand, lakini sasa kuna mtu mwingine akaenda akatoa jina kama akatengeneza kama Drop ilivyo.
Lakini ni feki. Okay.
Kwa maana yake pale tunasema hii nyingine itakuwa ni fake au kama hii masuala hata kama ipo katika quality.
Hata kama ipo katika quality,
Na ndio maana katika masuala ya ufeki ni taasisi nyingine.
Okay.
Ya inashughulikia taasisi nyingine, inashughulika maana kuwalinda wale wafanyabiashara ambao wenye zile brand zao.
Naam. Kwa hiyo fake ni kile kitu ambacho katengeneza mtu asiye sahihi.
Asiye sahihi.
Naam. Asante sana mkurugenzi kwa maelezo yako, sisi tunashukuru sana. Mtazamaji wa Africa TV, bila shaka una nafasi pia kuweza kutuma maoni yako kwenye kipindi chetu cha Ifahamu ZBS kwa kutumia maoni kwenye namba ambayo unaiona hapo chini inapita, kwa ajili ya kile ambacho unataka kukifahamu kwa ajili ya kujibiwa, ili uweze nawe kufahamu kile ambacho labda una mashaka nacho kuhusu uliyoyasikia. Lakini pia ukitaka kufahamu mengi kuhusu ZBS utawafuata kwenye website yao ni www.zbs.go.tz ambayo kuna maelezo mengi ya kutosha. Mfanyabiashara na yeyote yule ambaye anataka kufanya biashara yake lazima ajue viwango vya nchi husika. Mkurugenzi, kwa kumalizia, tuwape maoni wananchi ili tujue tunafanyaje hizi biashara ili kuepuka migongano ya hapa na pale.
Asante sana. Kwanza mimi napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara kwamba hii taasisi ni yao, usione tabu kuja kuuliza hata kama ni swala dogo la kiasi gani, lakini tunawakaribisha waweze kuuliza maswala na kuweza kuondosha hizi changamoto ambazo zipo hivi sasa. Lakini pia kwa wazalishaji au wadogo pamoja na wakubwa pia waitumie ZBS kwa kupata elimu na kupata msaada wa kuweza kuthibitishiwa bidhaa zao. Sababu tunasema kwamba Zanzibar ya bila kuwa na viwango manake inawezekana. Ni sisi wenyewe tutimize wajibu wetu kuanzia kwa mwananchi kama nilivyozungumza awali, kwa mzalishaji na mwisho kwa hizi taasisi ambazo zinazohusika na masuala ya viwango. Kwa tutimize wajibu wetu kwa kufuata sheria, na zaidi tunawakaribisha wafanyabiashara wote, wazalishaji na wananchi pia, kama wanaona kwamba kuna bidhaa yeye ameenda kununua, kama tulivyozungumza awali kwamba yeye ndo wa mwanzo anatakiwa kuweza kujudge, basi pia tunawakaribisha kutoa yale malalamiko yao na kuweza kuyafanyia kazi na kuchukua hatua kwa wale ambao hawajafuata sheria kama inavyotaka. Asante sana.
Naam, kwa mwanzo wa kipindi hichi au mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kingine. Tukwambie kwa heri ya kuonana.